And gentlemen, welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Niko na deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika mna.
Cheki halikani hapa.
Mimi ni tasa and sidhani, yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Chunga watu wabaya wanaishingi sana.
watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Yeah, what's up my people? Welcome to the Take On Podcast. Kama kawaida, I'm your host Muna Muna. Yeah, na leo tuko na wamama. Sorry. So,
Audacity.
Wow.
Okay.
leo tunaongelelea kuhusu Happy Women's Day.
We.
Na nadesha ukiona tuko na new face in the area.
We.
Si wewe.
Hey.
Poleni. Sijasema, si kusema kwa ubaya. Imejitoa tu. But ni sawa.
Sitaki kusikia sauti yako, nataka kusikia sauti ya mgeni.
Aha. Oh, new face. Oh, unaweza jiintroduce.
Oh, mnataka sasa mnaniangalia.
Unaweza jiintroduce.
I don't know what you guys want me to do.
Mbona amefreeze? Mbona amefreeze? Sijui mbona amefreeze.
Kumbuka ametuita wamama. Keep
Mbona
Hadi
that in mind.
amefreeze?
Manu alikuwa hapo ndani.
We shall revisit that one.
Sorry.
Mbona amefreeze? So, but unaweza jiintroduce.
Okay, hey guys, my name is Rhoda Gakii Muriithi. I am a journalist. I am a videographer, editor. I create content. I'm a voiceover artist. Yeah, and I'm honored to be here. Thank you for having me.
Wow.
Wow.
Yeah.
Hizo zote ni title.
Mm-hmm.
Manu, si useme title zako alafu
Mimi, I am a
Just to mention a few.
just to mention a few venye best.
Just a few.
I am a
hiyo few ndo zenye ako nazo.
hizo tu. So I am a panelist, ama nisemeaje hapa podcast. I am a co-host. I am a sports analyst. I am a host for a I am a radio host, a TV host. Damn, wow. I am
Manifesting, manifesting.
an Arsenal fan as well. So
Hiyo ni kubwa. Rudia.
that's big. Arsenal fan.
Arsenal fan, underline. Arsenal fan.
I am an Arsenal fan. I am an Arsenal supporter. Yani, yeah, just a few, but yeah, I'm grateful.
Wow.
Nice.
My dear sister.
Hi guys.
Hi.
Naitwa Mercy Mumbua, but my friends call me Beste. Utasikia Beste sana, so call me Beste. Pia mimi na nini najiuza.
Uza sera.
I'm a businesswoman.
Mbona sera imekuza? Wow, awesome.
Wow.
I'm a podcaster. I also have my own podcast outside of this. Niko na ambitions. I want to be a life coach, still studying. And what other thing? Yeah, I'm a sister. I'm a child of God.
Wow.
You're a singer as well.
I am a singer, by the way. Thank you. Yes, just to mention a few, to see malize airtime.
Wow. Wow. Nisikia.
Mwana, are you a singer as well?
Eh? Sauti ya we. Ama tuache tu cameraman ni acha nisiseme. Yeah.
But niliona umeanza kufanya some vocals training hivi.
By then nimeanza mazoezi for real. Siku hizi nikitokanga natokanga for real, hata nikitoka hapa naingia rehearsal.
What?
Siku hizi
Kwanza mkiona huyu director.
director wetu.
In charge of sound.
Niliona siku moja
Ni venye tumeamua 2025 aishi kama tujui kui.
kuimba
Tunataka kurekodi ngoma ya December.
ya Christmas. Okay.
Good luck. Good luck with that one.
So
Tunangoja.
Ambition.
tushaandika lines tatu.
Sasa na atakuwa na rap na yeye atakuwa na yeah.
Hii ni ngoma tunaimba.
Utatupea sample?
Acha.
Unaweza
Okay.
Sisi ndo nimekwambia tuko kwa situation ya kutengeneza sauti.
Si umesema kuna laini tatu, si ndio?
Si umenini line tatu.
Yeah.
Tunataka exclusive.
Kuna line tatu tunaandikanga kila line after kwa kila wiki tunaandika line moja.
kila
As in kitu,
Utamaliza by December kweli na hiyo pace?
wewe utulie.
Oh, okay.
Unajua kitu mzuri, wanasema kitu mzuri hainanga haraka.
Okay, pole pole ndio mwendo.
Sawa. Pole pole ukiandika vitu mingi si tunakaa chini tunafikiria.
Okay.
We make sense.
Na si unaweza imba hii, unaweza imba worship song yoyote.
Worship song naimbanga siku hizi.
Ile yenye mliimba hapa, moyo wangu.
Wachana hiyo wimbo.
Kuna ingine inakaa.
Embarrass, just to put it out there.
Nataka tu kusikia hiyo moyo wangu, hiyo mliimba na dedication sana.
Ni venye wacha nikwambie. Ni spirit ilikuwa ime.
Acha tusicheke.
As in tu unasikia tu raw, as in, by the hadi nyinyi muache hizo zenyu. Wacha ni kusikiza sauti tu kila saa. Sikizeni message. Message ina matter, message.
Unajua lazima
Lakini ndo hiyo message ifike, sauti lazima ikue. Sauti is the mode of communication.
Wachana sauti.
Yeah, isaidie hiyo
Watu
Lazima ikue.
message.
wa kitambo walikuwa ni message.
Walikuwa na sauti na message.
Sauti gani? Sauti gani?
Sauti
Kwani ulikuwa
Msanii mgani?
mzuri.
unasikiza kina nani?
Msanii mgani wa kitambo?
Kina Sarah K, kina Eunice
Sarah K, nani mwingine?
Christina Shusho.
Njeri, Christina Shusho.
Christina Shusho anasoma Bible.
Lakini ako na sauti, ako na sauti
That is how it's supposed to be actually.
Sana iweka in form of a
pia.
See, that is how it's supposed to be.
song.
Kwani unafaa kuimba nini?
Si ndo bas ndo kenye nasema sikizeni message.
Si scripture.
Unaona?
Sasa yani mbele.
As in tofauti tu yetu na Christina Shusho si sauti.
Sauti. Final.
Ni venye anakulanga ndimu sana. Si tunakulanga once.
Sawa, sawa.
Sawa, tukuachie tu ushinde. Otherwise tutashinda hapo.
So to expect a single from Muna Muna 25.
By the hii 2025 mi na Saimo tuna drop.
Nasema tukakuwa dancer pia.
Ni dancer.
Seti anataka already.
Ni dancer.
Sema alikuwa ananiita hapo behind the scene ati tufanye TikTok challenge.
Mtaimba mkidance.
Yeye anataka backup dancer wa Muna.
Hiyo nikasema hii Saimo sijaimwona hivi.
What?
Nikasema hii imetoka kwa Muna.
Unajua last year tumefanya naye challenge mingi. Alafu shida zilikuwa zinakunywa maji zote.
Tuko hapa studio tunapanga set and then ako like, ameseti simu hivi, tuko like, Manu kuja tufanye TikTok utapata views.
Mlipata? Oh.
Tujafanya bado. Mimi nilimwambia bado siko ready.
Tushaifanya naye TikTok kwa page yake. Akona 2 views.
Lakini hiyo kitu inaumanga. Ukiweka effort kushoot.
Na moja ni yake, moja ni yangu.
By the way, ushai kwa hiyo situation like una upload video yenye unataka iende na iendi and then
Yeah, that unapata 30 views.
Alafu yenye haudhani itaenda viral, hiyo ndo inaenda sasa.
inaenda. Mimi nili upload video fulani ya ninacheza game. Hiyo video hata sijui ilipata aje views. Nimecheza tu game.
Ikaenda.
Euro Truck. Ati unachezanga na mse by the way. Niko like, hizi ni gani? Hata sikuweka ati ma hashtags nini, nileka tu
Yeah, ama tuna stream or anything.
nileka tu ati just got an accident. I almost got an accident.
Ama uende photoshoot upige picha kali, alafu na post unapata 2 views.
Na ni game. Mi sijui.
Moja ni yako, ingine ni ya sister yako.
Sometimes mi naonanga
Na ni eti umemwambia aview pia yeye. Si eti alikuwa.
Ama umeview na simu yake.
sijui, mi naonanga some
Au umejilikeia na simu yake. In short umelike zote.
unachukua hii simu una like, unachukua hii simu, unachukua simu ya simu una like,
Effort ni yako tu.
Unaenda hiyo account ingine
una maybe
Alafu
una like
kuna
napata budo, umeona ile picha nilipost?
nayo.
Nakosea, angalia.
Usikose kulike.
kwanza unapata inapata views but likes, I think wasee ni wachoyo na likes.
Hadi views.
Yeah, watu wataview.
Watu wata view na ita
Watu wataview.
But I think mi na feeling inakunga ni all about to time.
count but sasa likes. Yeah.
Ni all about to time. Inafikanga time ingine video yako, video yenye uko una expect ina burst tu yenyewe. Kama kuna video fulani nishaifanya na dem fulani alikuwa anaitwa Caro. Nakumbuka hiyo video ya kifungu.
Ilikuwa gani ni Oh yeah, Caro, yeah, nimekumbuka. Ilikuwa Kakis kweli.
Ilikuwa kaki, zunyamazia tu hapo.
Sawa, sawa.
But pia unajua ina determine community yako. Ukishapata community yako ni hivyo.
Ngoja, hizo kakis zilikuwa wapi?
Anakwambia wacha hapo na hutaki kuacha.
Sasa mbona unaenda mbali?
Why?
Sawa, kakis tuache hapo. So hata niliona hiyo vida
Ilikuwa ya my kakis. Hiyo time nilikuwa nimechukua gari yenyewe nikakuja nao job.
and then sasa akakuja akichukua video anasema sijui mbona uliweka kwa shingo?
Nikaweka kwa shingo kifungu. Sijui sina mahali pa nyingine naweza weka.
Kakis.
Si ndio? Ndio zipotee. Nikose kurudi nao home.
Kwani haunanga keyholder kwa
Kiolde ilinipotezea. By the way, kiolde ilinipotezea kifungu.
Hiyo ndo umeweka kwa shingo.
Nini?
Hiyo.
Hii ni badge.
Oh.
Nafikiri ni video ya leo. Ama ni lifestyle.
Beze, ndo ulikuwa unaulizwa.
By the way, ushaipoteza kifungu ya nyumba?
Yani muna topics zako out of nowhere.
Ngoja, ushaipoteza kifungu ya nyumba?
Nani hajaipoteza kifungu ya nyumba?
Maybe ndio hiyo, ndo maana huwezi
Sijaipoteza.
Hujaipoteza?
relate.
Sijaipoteza.
Bidhaa, ndo maana huwezi relate.
Lakini mi nishaipoteza funguo za loka.
Mi nimeruka gate many times. Za high school.
Sasa kifungu ya loka hiyo. Unajua kuna time nishaipoteza kifungu ya nyumba, alafu nafika kwa nyumba ndo nakumbuka, wait a minute, sina kifungu.
Ulifanya?
Nilivunja dirisha. Juu mlango huwezi vunja, ilibidi uvunje tu dirisha alafu ingize mkono ufungue ndo uingie na through dirisha.
Lakini hiyo dirisha ilitengenezwa, unajua.
Haijaitengenezwa.
Ni makaton.
Wow.
So I think kama ushaipoteza kifunguo na ukalala nje, ta relate. Yeah, so guys, welcome to the Take On Podcast. Leo nadesha tuongelele Happy Women's Day. Na tukianza na Happy Women's Day, nataka to celebrate our mothers.
Oh, okay.
Celebrate our mothers. First of all, wamefanya kazi mzuri. Sasa hii mamangu ananiona kwa TV. But ni fiti sana design yenye kwanza, first of all, zile viboko zenye walituchapa zilisaidia. Nani ana feeling kama kiboko ilimsaidia hapa?
Ilisaidia.
Juu niko na mabeste zangu wengi, sawa, wale wenye walikuwa nabembelezwa.
Unajua sasa ukirelate.
Sahii kuna wenye wako kwa madrugs, sawa, kuna wenye wako azina yuko sawa, azina wengine ni kama chizi juu ya zile dawa zenye unaona ile kubembelezwa tu kwa baba.
Unajua sasa ukirelate juu sasa umegrow na umefika hiyo stage ya sasa you can make your own decisions. Unajua sasa uki go back to venye ulikuwa mtoto, ulikuwa unaambiwa usifanye hii ama unafanya kitu na chapo. Unajua back in the day huwezi, unge understand. Ungedhani tu unateswa, ati unafika point unasema ati mimi
Ulikuwa unaona unateswa.
Wananionea.
nataka kutoka hii nyumba, ati like
Bro, nishaijaribu. Nishaambia mother, alinichapanga nikamwambia mimi nataka kutoka niende kwa chokora.
As in your feeling.
Niliongoja niambiwe, aki tafadhali usitoke. Lizo, nguo zako utazienda nazo leo ama utazikujia baadaye?
Ama unaacha.
But right now ukifikiria sasa hiyo time na ukiangalia venye sasa our mothers, juu sasa our parents, but sasa our mama juu ni Women's Day, wametu shape, wametu, as in hiyo beating haikuwa in vain. Ati juu unajua sometimes pia ukichapwa sahii maybe ni juu ya hasira, maybe amejam na wewe sahii.
Sahi unachapwa? Ingenistua.
Like mi ni hapana, si hivyo. Like mi nasema ndo
Anasema yani ndo ifike hapo.
Oh.
ifike hapo ati like at this age unachapwa, maybe ni juu like your father ama your mother amefika mwisho na wewe. Like amekwambia every time achana na hii, achana na hii, and maybe umeoffend. Hiyo ndio inaweza fika hiyo point. But hiyo back in the day ukiwa mtoto,
Kuchapwa ilikuwa daily.
kuchapwa ilikuwa
Kawaida.
Mi kwetu ilikuwa ni kama part of my life.
but uki tu.
Juu nilikuwa nakosa kuchapwa nasikia kuna kitu sijafanya.
Alafu unafanya makosa ndo
So lazima
Nafanya makosa ndo nichangi.
unachapwa.
As in tulikuwa tushaizoea.
No.
But so unaona kuchapa inafika point uko like nikifanya hii kitu nitachapwa, so hautaifanya, unaacha kufanya.
Unaacha kufanya.
But ni fiti kwa sababu mi nakumbuka day one nikiama nikienda kwangu sasa. Day one. Nilikuwa nikiweka kitu vibaya na hivi naweza kuja kucha.
Ama unapigiwa simu unaulizwa, ama like tu unapigiwa na your mom na
But I think inasaidianga kuform, like ukigrow up, mostly if you have strict parents, especially my mom was very strict when I was growing up. Mi sikuwa natoka toka nje.
Yeah.
And right now, I don't toka. I have freedom to do whatever I want, but I still don't.
Wallahi. But inakuwa hard.
Yeah, because I learned it, like, ilikuwa ikakuwa habit kwa akili yangu, so I just don't do certain things anyhow.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I think it really shapes who you become as an
Yeah. Juu
Inakushape.
adult.
hata hapo kutoka nje by the hiyo ilikuwa design yenye mi nilikuwa naonanga hiyo time. Mi mzee wangu, wacha niseme mzee wangu alikuwa nani, mother yangu alikuwa anani protect juu place yenye tume grow ilikuwa place fiti.
Nacheki. Kitoka tu hivi nje unaweza pata na msee akwambia, si tuende tuchape hii. Unaona? Drug nini nini, unaona?
Yep.
So hiyo ndo environment tumegrow ya ndani. But ile design yenye tulifungiwa. By the way, mimi ni msee nimefungiwa.
Kwa nyumba. Hata mimi naweza relate.
Nilikuwa naona watu wenzangu wakicheza nikiwa kwa dirisha.
Oh, yeah, hapana, miss,
That is sad.
Unaona?
hiyo ni sad, that's sad.
Kwa sababu I think pia mimi nilikuwa sikuwa sawa.
Yeah.
Juu naambiwa nicheze, natoka naenda najipata nimefika place yenye hata sikuwa nifike. So I think that was the reason mbona niliishi nimefungiwa.
Ile time ukiwa mtoto hauko unatoka nje unacheza na watu and then
Kucheza na watu ilikuwa kama mother ameenda job. Alafu naipa.
akikupata nje
Ah, vita vita.
hey, enyewe.
Mi kuisha yangu kucheza iliisha class 4. Because now I remember we used to live in a place and then we moved. And when we moved, it was nilikuwa naingia class 5 your time. So now we moved places, I didn't know people, and then nika move boarding school. Sasa social life yangu ni zero. Nikikuja home hakuna kutoka, sijui watu, we have just moved into that place. So imekuwa hivyo until I just became an introvert to normal.
Hauko unajitoa unajipeleka kwa duka kutembea tu.
Kuna hiyo, but now you know the place we moved to ni ile yenye unaweza kuja usalimiwe na mtu alafu kidogo unalala tu shule, hauelewi what is going on.
Oh.
So that's why nilifungiwa hivyo.
Yeah.
It was only church.
Nile usipe ule kitabu yako. Usipe ule kitabu yako.
Yeah.
Yeah.
Ataiangalia vibaya.
Hey.
I think it really protected me because ukiangalia kwenye watu, like where we come from, unaona huyu aliacha tu shule hivyo ama mwingine, like vitu tu weird hazieleweki.
Yeah.
So yeah, until right now, of course, sasa hii niko na freedom, naweza enda kwenye nataka, naweza ongea na whoever I want. But when I was that young, it was very delicate, like my education and me as a person. So it really made sense that my mom was that way.
Mi niliishi nimeambiwa nisiwahi ongea na strangers.
Everyone was told that.
Hata kila mtu aliambiwa.
Mi niliambiwa but nilikuwa naongea nao, nashindwa sasa
Mi niliambiwa.
Nando ulikuwa unafungiwa wewe.
mbona nilikuwa natolewa niende kucheza najipata ni okay, tulikuwa tunachezea hapa church, sawa? Lakini utanipata junction, unashindwa hata junction nilikuwa nimeenda kutafuta nini?
You had a problem.
Hey.
But si kupenda kwangu, ni venye niliongea na watu. Venye tu umesema. But me I think yo, me hadi me I think yo kufungiwa ilinisaidia. Juu nowadays kama siko job niko home. Kama hakuna kitu ya maana nafanya niko home tu. As in ina prefer inakuanga fiti kwa sababu kuna time nilikuanga nitoke, nilikuwa there's a time nishaitoka nje, sawa?
Ilisaidia.
Unapata wasee wanapigana juu ya something stupid, sawa? Wanasema hii design yenye ningekuanga nani na rika zangu, acheki maboy yenye tumegrow nao, sawa? Unajipata ile company yenye ulikuanga nayo ukiavoid hiyo kukaa kwa keja ni kuiavoid, unaona, na kujiweka busy.
Yeah.
Yeah.
Alafu pia unajipata unafunguanga akili.
Yeah, true.
Usikuwe ka Saimo.
Hey, Saimo. Ah.
Yeah, but pia unajua tunafaa ku acknowledge that we are getting old.
Yeah, hey.
Si lazima ikuwe old ya miaka, but kuna tu tutabia unaacha nyuma. Literally mi nikiimagine sahii nachokanga na mkate. Nikipita tu hapo temple.
Ngoja, tumesema?
By the way, hiyo ni ukweli.
Walai, like
Hebu
Atumechoka na?
mkate.
Umechokaje na mkate?
Nikipitanga pale Temple Road lazima nipite na nduma mangu ashe. Hapo ndo nimefika. Si ati sitakula mkate, nitakula, but ni juu sina otherwise.
intake inashuka ya.
Inashuka.
Kuna time mkate ilikuwa
Sasa iwe we ni wanduma nini?
High school.
school kwanza.
Nduma ngwashe. Very nice. Like I find it na, yani ni tamu.
Ngoshe ni tamu.
Mi food nilichoka na ile time yenye unakumbuka kuna podcast fulani Malkia alitufundisha kuhusu health, eating healthy. Bro, ni kuna vitu nilifind nimeziacha tu.
Kama chipo.
Chipo, nowadays sikulangi chipo.
Smocha, smoky.
Smocha utoipata nikikula.
Ama Mike.
Ai, siko kwa hiyo chat mimi.
Sawa? Nini ingine?
Huwezi smocha huwezi acha.
Unaacha kabisa.
Nilijaribu kuacha motura.
Siwezi acha smocha, my God.
Huwezi acha smocha.
Nilitry kuacha moto.
Unajua smocha zi.
As in, kuna vitu tu.
Mike, unanikumbusha Mike tu.
By the way, kuna vitu tu hadi soda, sijui.
Hadi soda nilijipata
Soda ina make sense.
Soda ina make sense though.
Yeah.
Si ati uache kabisa, but like minimal kunywa soda nini
Niliacha kabisa.
Si kitu ya kawaida yani, usizoe.
si, na pia ile soda yenye unakunywa pia ina matter.
Unafaa oh, hawajalipa kuadvertisiwa. Okay, sawa.
Oh, super serious.
Like the
I don't think there's a healthy soda, Manu.
Hakuna healthy soda, ni ile soda yenye umeblend.
iko
Hiyo ni soda, hiyo ni juice ama
Si ni
oh, fresh juice.
smoothie.
juice tu, fresh juice.
That's healthy
So
Hiyo ndo healthy.
actually.
hakuna health soda.
Hakuna hiyo ni chemical na kunywa.
Uh-uh. Hakuna.
Ndio maana unaambiwanga, kuna msee alikuwa ananiambia ukikunywa soda unafaa sijui kunywa glass ngapi za maji
Mbona
Kudilute.
kudilute.
kudilute? Oh. Okay.
Yeah, though ni kweli. Soda hata is not good for singers.
By the hadi ndio maana niliacha.
Oh. Oh, ndio maana uliacha.
Hadi sukari, by the nowadays sikunywangi chai iko na sukari for real.
It is not good.
Ai, Muna, are you sure?
Alafu ananiingilia juu ya nduma. Na anakunywa chai ndufia.
Ba. Na unaongelea mambo ya healthy eating.
Dufia, dufia. Yeah, si ni healthy eating.
Sasa mbona unaingilia Best akisema nakula ngwashe na
Ah, nduma, ngwashe na nduma. Ai.
sasa utakula nini kama si ngwashe na nduma?
Si mkate tu.
Hapana, kuna options.
Ah, kuna option.
Yeah, options ni mingi sana.
Options ni mingi.
Umechoka na mkate, unajua umenistua. Nani mwingine amechoka na chakula, amechoka na?
Si ati
Mkate, same here.
Hadi wewe mkate.
Thank you.
Kwani?
mkate.
I'd rather just blend fruits and eat an egg or something.
Kuna time hata unaweza as in breakfast hata unapata ukuli mkate.
Unakula?
Hata chai na struggle nayo siku hizi.
Hata chai.
Yo.
It's sahi times sahi
Tunamsurprise.
Una surprise na venye kuna Blue Band mpya imetokea, as in rada.
that's why Best amesema sahi tuna grow, as in kuna tabia tu zita change in
Eh?
Yeah.
us.
Ziacha tu.
Unaziacha tu. Maybe
We ukigrow, we ni tabia gani ndo unafeel umechange?
siku si mimi nilikuwa shy kitambo, but sasa sahi siko shy.
True. Hey, I can attest.
Walai.
Walai, the first time Manu alikuwa on camera, nilipigiwa na Eunice, a friend of ours, akiniambia huyu ni Manu ako kwa kamera na hashy away. Ah, very nice.
Wow, awesome. Hadi mimi
Yeah.
That was progress.
nakumbuka nikimpata.
Yeah, hey, we were surprised.
Hata si hata wewe mwana unaweza attest to that.
By the funny thing ni ati ni mimi ndo nilimlazimisha mbele ya kamera.
Juu ulikuwa nani sel ilikuwa ile a certain episode kwa TV, yani tu niliingia tu nikadance,
But it is good.
Nili
and then director huko behind the scenes akanieka kwa TV. Haikuwa nitokee kwa TV. Sasa niko like after hiyo show ninashinda nikirepeat hiyo part nimedance, naanza kujiuliza nilidance vizuri,
na wacha nisidanganye.
Oh, you were insecure.
nilikuwa ninakaje, as in hizo maswali tu.
Eh? Hapo hata hakuwa upcoming artist, upcoming dancer.
Ai, niliwa outshine.
Alikuwa ulitua outshine
Ai.
True, aliwa
nini?
Ulikuwa na oh, guest host hata mlikuwa naye hata hakuwa na
outshine.
Oh, guest host ndo hakuwa na dance.
dance. Sasa ilibidi niingie ndo
Sasa mimi ndo nilikuwa na dance pale.
sasa
Hiyo sahi afadhali anajaribu kudance.
Muna amejaa, mlimoutshine.
but at least
Imagine hiyo time alikuwa na dance aje.
but naweza sema na dance vitu kukuliko sahi.
Ah, wapi? Unajua siku hizi sikuangangi serious na dance. Si ka kitambo.
Sasa ndio naweza sema juu sahi
Eh? Lakini kiamua sasa niweke tu, hey.
ulikuwa dancer
Si tulikuwa dancer tukianza.
ma TikTok challenges. By the way, nakumbuka acha tu, acha tu, acha tu.
Is it just me mwenye na like nikipost ka video lazima ni watch mara nyingi? Like
Sasa hivyo ndo nilikuwa
Kutoa makosa.
hata si like naona inakaa vizuri.
Una feeling fiti?
Like mbona hamview?
oh, kuji acknowledge. Mi na review kuangalia.
Unashindwa na hawa watu wengine, mbona muoni hii kitu?
Na mi nimeiona like
Mimi nikianza nilikuwa nikipost vida ama kama hiyo vida yenye nasema nilitokea tu kwa TV, nilikuwa na rewind hiyo nini hiyo part, najiuliza nili dance poa, natokea aje, nywele iko aje, as in I was so insecure.
Because it was your first time, it makes sense.
And then sasa nikaingia sasa kwa show, ulinitaka guest host. Hiyo episode sijui nilicheza mara ngapi, like venye nilikuwa naongea the way I was talking kwa TV, I was so insecure. But kuendelea tu nika change tu, nikaanza hiyo shyness ikaanza kutoka, kaanza kutoka.
But mi nakuelewa juu mi hadi mi nakumbukanga nikianza kutokea kwa kamera nilikuwa na acting, nilikuwa naimbanga.
Oh, una rap?
I was a rapper.
Nah, yeah.
By then nikianza so nilikuwa nafanya tuna record alafu nakuja najiangalia.
Yeah, naanza kuji question.
Yeah. Nashindwa kwani Kenya mnataka rapa mgani tena? Yeah, so nakuelewa.
Yeah. Hiyo naweza sema hiyo like kwa shy. Na hiyo pia, hiyo ya mkate pia.
Oh, hadi we ona, hebu nitafutieni sasa kiboko.
Siku hizi si ati
He is young.
sikia muna.
Sema nisaidie na kiboko.
Tunaona.
Ah, hii hapana.
Hata Saimo akulangi mkate.
Nani? Nani?
Aya kwambia sahi unapata mkate, hata unaangalia hivi mkate uko
Kwani nyinyi mko wapi? Kwani mimi niko dunia gani?
For real. But unajua hii ina depend na wewe. Kama wewe unaendelea kula mkate, kama mkate ndio your favorite, continue.
Continue, man. Yeah.
Si ati is my favorite.
Unajua sasa hivi tu but mi nakuelewa venye una nini, una try kushangaa tunaachaje mkate,
Another.
Mkate?
because mkate ilikuwa kitu valuable sana
Mi mandazi ndo inanibu.
Yeah, na ni stable.
kwanza during high school nini.
Yeah. Kwanza high school.
I think nilikula sana high school until
Kai, kwanza high school.
High school mmekula mkate?
nikaichukia.
Wait.
Same.
Wait, tulieni. High school mmekula mkate?
Imagine our canteen
Mwana.
Eh.
wasn't selling anything else.
Mkate.
Mkate peke yake. Though it was
Oh.
We, kwani
fresh, it was
Mi
Saimo tulisomea shule gani?
hot.
nilienda boarding school Raima. Hata
Unaweza relate tulisoma shule moja.
Same. Class 5 girls school.
class 5, hata mi nilienda boarding school class 5.
Unastuka hadi wewe. Class 5.
Ilikuwa class 5 that
Boarding school class 5.
Mlikuwa mnasumbua ama nini?
Eh bro, kwani?
si
Hapana. Ah ah.
Si wazazi walikuwa wanadu.
I think mzazi ako zile za acha nimpeleke environment yenye sasa hata depend from, anataka sasa
Different. Ulan.
Ukuwe responsible.
ulearn hiyo mambo ya homesickness kama itakuja ikutoke.
By the way, watu wenye walienda boarding primary walikuwa na adapt vizuri high school.
High school hakuna kustruggle.
I was so jealous.
Hata una adapt tu vizuri.
Hadi wenye tu tulikuwa day.
I was shut up.
Walai.
So hii story
Kwani Saimo uko adapt?
ndio nimeleta history ya
Later,
Eh?
unaona
hawa walikuwa wanaingia, wanazoea tu wanaingia bado.
Si tulikuwa si tulikuwa wakali.
sasa hiyo boarding mkate ilikuwa valuable sana. Yani ulikuwa unangoja hiyo break juu ya mkate, and then sisi tulikuwa tunafanya, tunachukua chai, si ni boflo, tunamwagilia juu, tunamwagilia chai juu ya nini,
Kwani bro tumesomea wapi
Hiyo ni primary sasa.
Unajua nacheka kwa
primary sasa.
sisi?
nini? I used to do that.
Mko fanya hivyo, it was so popular yani primary,
In primary ama high school.
Primary mkate.
high
Hey,
Eh.
high school of course ungefanya hivyo because
Si relate nitoke tu.
Alikuwa
high school
Hey.
anakula githeri ya school.
Primo.
Acha tumuaccommodate. Mlikuwa mnakula nini?
Primo si primo hakuna kenye mlikuwa mnakula.
Break time.
Break.
Break time ni ai.
Ni ujisort.
Ni ung'ang'ane.
Wow.
Utakaa njaa the whole day kwani?
Yeah.
Ama utangoja lunch?
Si ni lunch ndo unangoja.
Though by the pia sisi ilikuwa hivyo.
Ati ugali gani?
Break time probably uko na cash, kuna canteen ujibaie. But
Oh, mnatoka mnaenda canteen ama?
tulikuwa na hiyo kwa shule, si nilikuwa tu hapa Harambee. So hakukuwa ati na hiyo ati lunch ndio iko provided, kuna hot lunch.
Oh, yeah.
But break time ni wewe ujisort.
Saimo alikuwa anabeba ugali ya jana.
He.
By the way, hata sisi tulikuwa
We used to eat too
Kuna
tuna
much.
But
time kuna
hata ina make sense.
mko boarding ina make sense. Hakuna venye utakuwa unajishughulikia nini. High school ndo ilikuwa another story.
And then primary kukuwa na canteen. Hakuwa na canteen.
by the sio mko na canteen?
So ilikuwa tu unangoja hiyo break, una nini juu sasa
Mnapewa kwa DH.
Daniel Comboni tulikuwa na canteen kubwa.
lunch ugali. Yani ilikuwa tu survival though.
Lunch mnakula ugali?
Ai, ilikuwa Raima.
Hiyo ni seko ama primo?
Kwani una expect tukule nini?
Una expect?
Una expect githeri ama?
Kwani mlikuwa mnakula?
That is good food, by the way.
Kuna times tulikuwa nakula githeri and then acha nikwambie hiyo Raima, uzuri sijataja jina hiyo shule. Hiyo Raima, ile test ya ugali yenye ni ya mchana Wednesday, nakumbuka ilikuwa Wednesday. Hiyo ugali yenye sasa utakula usiku haitaonja kama yenye inaonja. Yaani ya Wednesday sijui hadi tulikuwa tunafanya hadi food fight, tunarushiana ugali kwa dining hall. That's if kama hiyo time kama teacher on duty hayuko.
Mkurudishiana ugali, si tunarushiana mahindi.
Tulikuwa tunafanya food, yani ugali hiyo time, hiyo ugali haionji mpaka hadi tunaanza ku nini. Yani it was fun though.
Ugali haionji. Sisi wala kwani ona,
It was fun.
It was an experience.
And then saa tu tulikuwa tunakula chapo.
okay, shule yetu
Nimeharibu.
Unaharibu no.
Nimeharibu. Sawa.
We hizi mnaongea real story ama
Oh my God. Na ni primary, hata si ati high school.
Na si primary kwa Nairobi pia.
Ni primary iko outside Nairobi.
Ona, kwani shule yetu
Kwani yake ilikuwa wapi? Yako ilikuwa wapi? Shule ilikuwa wapi?
Daniel Comboni Primary School.
Yeah, jina already.
Then those kumaliza hiyo.
Komboni. Wewe ni mtu alianzisha shule akisema jina yangu.
Those kumaliza hiyo shule.
Na shule yetu unajua, alafu shule yetu ilikuwa big design, ilikuwa hadi na special kids.
Oh, yeah.
Oh, they had their own unit.
As in wale wenye hayuko sawa, mabubu, manini, unaikuwa place moja.
Don't say it like that, man.
But sikumaliza hiyo Rema.
Kuna time nishaichokoza bubu.
Don't say it. Muna.
Ushaisema, ulishaisema
Oe, acha
Utakuwa cancelled.
usirudie.
tupe context. What
Usirudie.
Yee.
happened?
Alinikimbiza shule mzima. Hamna joezi ongea. Ako bubu.
Hapana. Acha slide tu. But hiyo Rema sikumalizanga, nilirudi Nairobi.
Si rema yetu tulikuwa tunakula githeri daily.
Si hadi tulikuwa na chai ya saa 10.
Ile
Chai gai.
si hatuko na chai ya saa 10. Though tulikuwa tunaendea maji.
You left the chat.
Tulikuwa tunaendea, acha tukimaliza hii topic nitakuita. So hiyo Rema tulimaliza, sikumaliza hiyo Rema, nilirudi Nairobi, ati sikuwezana na hiyo environment ilikuwa kwa
Environment.
Ilikuwa which area?
kali.
Juu hutaki kusema jina.
Murang'a.
Murang'a, okay.
Na ilikuwa tu Murang'a. Sa sijui change in nimekonda kidogo, nimelegea. Pare hadi masaa anachachisha nikikuja midterm ako like, hey, hapana.
Oh, ndo ukahamishwa.
Like every time like mkono ulikuwa unaweza kushika hapa, hey.
Una reduce tu. Una
Wa.
But tulikuwa unatupa ugali, what do you expect?
Sa
ana fight na chakula. Chakula ufaa kula.
ugali iko. Anyway, nilirudi Nairobi nini. But all in all, hii topic ilikuwa tu about hiyo mkate. Like sahi acha turudi back.
Bedhe imeenda hadi
Tumefika jina tulikuwa
Yeah.
shule.
women.
Mnanikasirisha na vitu.
Tumerudi back kwa hiyo health.
We were celebrating women, babe.
Hey!
But like our mothers.
Hizo ni primary zenyu.
Heal, brother.
Unataka sasa tuende high school?
Ndugu yangu,
High school.
I don't
wachieni. Hey.
Can you
Primary
kill this one.
handle?
mnatutisha. Si unajua si primary tumeishi na githeri.
High school sasa ndio tulikuwa introduced.
Alafu githeri yetu ilikuwa ngele githeri ni mahindi.
Ile ngumu.
Ndo mingi kuliko wewe.
Eh?
Ulikuwa
Ni mahindi, hakuna
Ngumu ama at least ilikuwa soft.
unachagua aya.
maragwe, ni mahindi.
Sasa hiyo hata si githeri.
Si mngechomewa tu.
Sasa sisi high school ndio tulikuwa introduced.
Si ni ngumu.
Unaona hata ile siku tulikuwa admitted form 1.
Oh, it is better than Kai. That is hard.
Hiyo siku yenye tulikuwa tulipelekwa dining hall tulikula githeri. Githeri yani acha tu. Hiyo githeri hadi tulifanya tu tuli protest tunataka change in diet.
Hiyo mngepelekea kina Muna wangesherekea.
Mka protest ngoja juu ya food. Hey, Saimo. Shule yetu we tulisoma na wewe.
Lakini tuli nini?
Shule yenu mshai protest
Hiyo protest tulilipia cost juu si tulivunja mawindo na nini.
Mkaekewa kwa
So
juu ya chakula.
nini?
tukaekewa kwa bill tukirudi.
What happened?
As in wenzenyu wakigoma juu ya vitu za maana, nyi mnagomea chakula.
Not only food,
Hey.
si hadi tuliprotest mambo ya trouser kukua baggy.
Taka maskini.
Lakini wakatugeuzia tukirudi juu
Mlikuwa hapo basi tuliwachapa 10-0. Sisi tulikuwa tunaingia tunaifinya tu the following day.
si tuli maybe ufinye na usiku unaivaa, unavaa siku ya funky.
Unaingianga. Nakumbuka tuliingianga form 1, tuliingianga form 1 2.
Mi niko na tu swali moja juu ya hii story. Mbona mlikuwa mnafanya hivyo?
Kufinya.
Gani kufinya trouser? Si ndo tukae fiti?
Ile trouser ni yenye ungeruka juu na kusave kama parachute.
And
We ulikuwa, acha nikuulize, ukiwa shule high school funky, ulikuwa trouser ama a skinny ama fitting trouser? Like your first approach to a guy kwa funky.
Mbona ni muapproach?
Okay.
Okay, ni boy amekuapproach.
Okay, sawa.
Sawa.
Oh, mwenye anaweza ongelesha?
Acha tu, okay, boy amekuapproach akona baggy trouser. Anakaa form 1 hivi.
Hapana, oh, kuna ile bag yenye ni kama ina fly, hiyo no.
Si
Basi ndio hiyo kenye tunaongelelea.
But mi namaanisha this one zenye ni skinny already.
Wachana hiyo skin.
hii hata ni
Oh, that makes sense. That makes sense.
Tulikuwa tunafanya juu ile trouser, by the way sijui mbona walimu walikuwa wanafanya hivyo.
Walimu, hiyo.
Mnapewa tu trouser kubwa, as in wewe ushaniona juu mlikuwa mnaenda kwa fundi.
Sasa kama
Mi nakumbuka nikienda mlikuwa mnachukuliwa measurement.
Prince ni
Alafu nalete tu kitu kubwa na we rada.
Sisi kwanza tulichukuliwa measurement hiyo siku ya admission. Si tulikai to so. Anyway, acha tutoke hiyo. Tulikuwa tunaongelea about mothers.
Oh, tulikuwa tunaongelea nini?
About mothers na
Kitu yenye una feel umeacha. Rhoda?
Hmm?
Kitu yenye una feel umeacha.
Now that I have grown up, hey, I think ni kupenda extremely fancy stuff. I remember when I was in nini, nilikuwa hiyo Raima 'cause I was in boarding na sahi nikaenda high school. Mi nilikuwa nachukua mafuta like lotion, I would pick lotion sijui ya 800, sijui shower gel, like expensive expensive stuff. Sahi zi
Wewe ndio ulikuwa unalipa? Ndio maana.
Ay, how?
But si bado sahii yeye ndo analipia, but sahii sinunui hizo vitu. So I think I stopped.
You don't even need.
Yeah, I started being better with money. I used to misuse money. Yeah. I think that's what naweza sema nimeacha.
Okay.
Sema tu venye unataka kusema, sema tu,
Naendelea tu.
Mnanishangaza.
sema.
By the way, mnanishangaza.
Kwani ebu before
Kwa shu.
Hatuwezi kuwa the same wote, accept that.
it was quite the same actually.
Ndo nimeona.
Yeah.
My brother, umesikia?
We can't be the same. Ati si wote tukule mkate. Kuna mwenye maybe akule
Sasa
Story ya mkate.
history ya mkate
ya mkate.
And it really in your mind.
mnanikasirisha zaidi.
But it's true, it's true.
Unajua hata last supper Yesu alikulanga mkate na wanafunzi wake.
But ilikuwa unleavened bread. Ilikuwa unleavened bread. Haikuwa mkate yenye, haikuwa festive, haikuwa hizo.
Kwa festive. Kwa nachoma tu kwa moto.
Ilikuwa unleavened bread yenye haina, ilikuwa bread without
Ni sawa tu.
Haina yeast.
yeast.
Yeah.
So haikuwa na sukari. Ama? Yeah.
Kwa dry dry.
Sawa.
So best umesema yako?
Nini?
Kitu yenye umeacha.
Oh, okay. There's a lot, but I think enye I'm still working on, but naweza sema nimeprogress ni people pleasing. It was such, yani ilikuwa mbaya to the point that naweza sema yes to kitu ya ujinga, ita backfire, and then nikaile ya mbona sikusema, nilishindwa tu ku disappoint.
Unaanza kuregret.
Nilikuwa nashindwa ku disappoint watu.
Yeah.
I'd do anything just to make someone happy hata kama mimi ni inconvenience. So saa hii niko ile point ya I don't care.
We.
We jam, wewe sema ati oh najipenda ama nini, but it's true najipenda, so yeah.
But do you know hiyo ndio inafaa ikuwe first thing in your life? We jipende kwanza.
It's not easy when unajua unaonanga venye naweza sema kitu kama hiyo, mtu mwingine ako ile like kai, yani you can do something like that, kwa sababu maybe this is someone mwenye amegrow differently than me.
Yeah.
Mimi najua I grew up nikitry sana ku please my parents, so iliingia kwa pleasing my sisters, pleasing my friends.
Friends.
Alafu unajua umezoea from childhood, so it's not a big deal until we grow up unaanza kurealize hizi vitu zini benefit, zina benefit others.
Na feel ni kama una feeling ni juu hadi mimi by the way, pia mimi nimekuwa kwa hiyo situation. So nakumbuka nikisema nimekuwa ile design unaweza msee anaweza kuambia shit, but it's okay, ni sawa. Msee as in tu unakubalingi kila kitu, unadesha kufurahisha kila msee, huyu mfurahishe na huyu mfurahishe, unapata wewe ndo unaumia. Na hiyo ni mbaya.
Hiyo ndio unaweza sema in a relationship ndio simping ama?
I know.
Hiyo si simping.
Tulikuwa tuna discuss simping before it was a podcast.
Wait.
Juu anyway, hii ni topic for another time.
So side yangu mi vitu zenye nimeacha ni mingi walai. First of all ni hiyo kubembeleza wasee na zinile venye tu beshte amesema kuplease msee ndio. Niliwacha. Mi nilisema sahi niko kwa ile kategoria ya unipende unichukie mi sijali, as long as naishi life yangu venye nataka na kitu inanimake happy, mi niko sawa.
True.
Unaona? Kitu ingine nimewacha.
Diet. Chipo.
By then nimechange. By then sijui, I think venye umesema ni kugrow, nimejipata nowadays naweza maliza day bila kudishi na ni kuje kukumbuka kesho yake.
Lakini hapo
Let me laugh. Sorry.
For real.
Kuna venye umeisema ni
But okay.
Kwani usikii njaa? Like uko tu
Maybe kama uko occupied useme.
Na usikii njaa?
Okay, niko home, si ndio? Nimekaa home the whole day, tujipate nacheza PS.
Kwani niko nchi ingine?
Sawa? Ndakumbuka the next day.
Inakaa.
Yes.
Ndakumbuka the next day sikuwa nimedishi.
But hiyo ni kweli, PS ni addictive.
Unaona?
Unaweza sahau.
As in naweza kuwa nikifanya kitu hata si naweza kaa hivi, sawa? By the sijui mbona, but nowadays njaa naye imekuwa kukua. Mi food kwangu si is not si ka kitambo.
Unaweza
Kitambo unajua kitambo, hata si kitambo, last year venye nilikuwa na dish.
Mi sasa food imekuwa priority.
ulikuwa unakula.
I eat.
Natoka hapa tu chini nafika kwa mi nilikuwa nafika mwisho wa mwezi napata deni yangu ni karibu, deni tu ya hoteli ni karibu ngiri 6.
Yaani unakula. Ulikuwa unakula yenyewe.
As in,
That is a problem.
Na ulikuwa unakunywa soda.
na soda ni daily, as in,
Bedhe alikuanga hata ukimtaka kumnunulia chai atakwambia soda.
Soda.
nowadays nakunywanga chai.
Predator.
Unajua mbona? Mi tangu nikuwe mtoi sijalelewa na chai. Walai.
Ebu
This guy needs to unpack.
elaborate. Ebu elaborate.
Tangu nikuwe na mtoi sijalelewa na chai. Si first of all, si tumesomea day. Sawa. So shule ilikuwa inafanya unakosa kunywa chai. Napongo ile 10 bob unaambiwa nunua mandazi ukiendanga. Unaona? Tangu ukiwa mtoi. Ile time umefunga, sawa? Uko ocha, sawa? Ocha sijui ni ushago yetu ama nini. Si ushago yetu, sawa? Si walikuwa wasi kama ni chai wasi wanakunywa chai saa 6 huko. Na hiyo si chai, ni uji. Unaona? So mi life yangu ile time yenye nilianza kuishi peke yangu, niliishi nimekunywanga soda kama breakfast yangu.
So, anyway, okay.
Okay. But it's your childhood so
As in I think nilikuwa na ikwe baridi juu nilikuwa naamka maybe na kiu. Alafu pia nilikuwa na tabia Wajaluo. Zin ile kuji, naona. So I think hiyo ni kitu nilikuwa addicted na soda sana. So
sasa hiyo cool.
But umeacha.
I think nimekuwa mtu mkubwa.
Sahii unakunywa chai
Nimenotice nimekuwa mtu mkubwa. Juu kama usiku inaweza fika niseme niende kutafuta chai.
usiku.
That is true. Naamkanga katikati ya usiku kukunywa strong tea.
Ni kweli.
Yeah. Kuna time naweza amuka usingizi imeisha nichukue kitabu nianze kusoma alafu ni as in tu juu na kunywa chai.
It's getting out of hand by the way.
Kwani?
Okay.
As in, na
Rhoda anashangaa.
Mnanishtua. Kitu ya kwanza mi siamkangi
hizi
Syllabus is moving.
usiku.
hauamkangi usiku.
Nalalanga nikilala.
Mi huamkanga usiku maybe.
Nitaamka tu asubuhi.
Ai.
Mi huamkanga usiku
Hata sijisikiangi.
Mi nikilala niamke tu nistuke nimeamka.
maybe kama
Ni hivyo. Siwezi lala tena.
Hawezi rudi.
Mimi niamke usiku maybe nipinduke kuchange tu like ile tu kujistua.
Siwezi lala tena.
Kwani unajisikianga oh, okay.
And then as in si kuna ukilala uji
Like uko aware, uko ile kugeuka uko aware but
Oh, bana ah.
umekuwa aware katikati ya usingizi upate tu sasa, ama maybe nimesahau kuzima taa.
Kama unagonga simu na realize haina moto. I do that a lot.
Hiyo ni kitu ingine.
Ya moto.
Naamka kuweka simu kwa charge.
Unaamka unakumbuka unafaa ucharge simu.
Kuna time
As in mind tu.
Tu vitu tu, tu vitu.
kama ile umeweka simu usiku kwa moto. Alafu kumbe ulisahau kudunga kwa
Ama uko sure imeisha charge.
Ushaamka usiku ukawatch tu movie.
Eh.
Akibe. On my phone. Imekuwa shida by the way. Hadi I was thinking of kudelete your app.
And then sasa ukiwatch movie una doze tena.
Katikati.
Ish.
Nilikuwa nikiamkanga unawekanga hivi simu hapo mbele
Lakini
alafu the funny thing ni ati
nasikianga hata kulala na phone hivyo si healthy pia.
Yeah, it isn't.
si healthy but inabidi saa zingine. Juu unapata okay, wacha mi kwangu by the way inabidi.
Tena pia.
Hebu tusikie reason yake.
Sawa.
Mbona?
Siwezi dozi. Unaonanga ile venye tu unakanga unalala hivi alafu unapata umedozi. Mi kwangu ni shida.
Huwezi lala, lazima
Siwezi kaa tu hivi ati ni kwa kitanda tu ati ni uongo, sitakudanganya.
So lazima ukuwe na simu hapo.
So lazima nikuwe na simu na watch movie.
You know how unhealthy
Juu pia huwezi
unhealthy.
how unhealthy that is.
That's unhealthy, by the way.
Because me, I used to have this habit of naamka, si simu iko hapo next to my bed, I just take and start scrolling. Before I know it, na sahiyo nimeamka tuseme 7, it's 9, I've scrolled for 2 hours. Hakuna kitu nimefanya na siku yangu.
Na hata huku
So what I do is naekanga tu simu as far as it can be, so that naeka something like my devotional hapo kando so that I wake up and just
Naeka tu mbali.
As in, sisemi kulala, kuamka, nasema kulala.
take it. Ulale na simu.
As in ile kulala tu, as in nadaisha kina, I think ni sijui nimetrain memory yangu hiyo design ama
Unawatch kitu ndo
Ama ni juu hujashiba.
ni hata kushiba si issue.
ni njaa pia.
Nikuwe nimekula nisijakula, siwezi doze, siwezi jiweka tu kwa kitanda hivi na nilale.
Pia njaa.
Hey, kweli.
Naweza kaa hadi asubuhi for real.
Have you tried easy music za sijui rain sounds?
Rain sounds, thunder, something hizo.
Those ones can help you sleep.
Hizo si zetu.
They help.
But that hii stereotype, by the way.
Hizo si zetu.
Ni za kina nani?
Okay.
Ai.
No, you know what?
Imagine they work. They really work if you're struggling to sleep.
Acha leo ndajaribu.
Jaribu tu, hiyo happen na kuna zenye hata zinakuanga live.
Nilijaribu worship.
Yeah.
Nikaweka mix ya worship.
Unaweza weka hata music.
Niliweka mix ya worship, nilisikiza hadi ikaisha.
Unajua tena uzuri ni itaisha inyamaze, utakuwa ushalala. But hiyo
Sina kwambia nilisikiza hadi ikaisha.
But you know now that one in a change song, si ndio? You should listen to something monotonous so that your mind gets tired and sleeps.
yeah.
Yeah, hata muweka wimbo moja on repeat.
Ama weke ngoma on repeat.
Yenye inabo.
Na kitu ina bore.
Slow.
Yeah.
Hey. Si acha leo ndajaribu.
But jaribu tu juu hiyo kuweka simu, kulala tina simu.
Juu nimeshazoea kudozingi na simu
Yeah, si
Na
naekanga.
poa.
nasikianga pia si healthy, like
Ama kama si hivyo naenda kudoze sitting room basi.
inaitwa aje, like hiyo nilikuwa na research kitu tu about it na nika come across hiyo stuff ya kulala na simu, maybe umeweka chini ya pillow ama umeweka kwa mfuko. Na as in it's, yeah, kuna hiyo radiation ina react kwa mwili
There's some nuclear energy. Sijui inaitwaje. Yeah.
Hufai kudoze nayo kama iko kwa mfuko.
kwanza, like isikue
Nilikuwa nasikia pia kupiga simu hufai kupiga na ikiweka na sijui nasikia unafaa uweke hii design
aje
Na nyuma.
hivi.
na nyuma.
I don't think.
Unaona hivi?
Maybe uiweke na distance,
Usiweke kwa masikio.
Ushaekelea kwa masikio.
usiweke kwa masikio.
Hadi kuwekelea
Lakini hizo aya, yeah,
That is giving old man.
Sasa shida ni simu ya kina Saimu sasa, simu kaa
kuweka lapi kwa laps pia nasikia si healthy kwa laps, as in ukiweka lapi hapo hiyo si healthy as in.
kwa? By the way, hiyo si fiti.
Hey, si, we tuna change topic. Tulikuwa kwa women, but tulikuwa kwa mothers, na I think our mothers wamefanya a lot kushape our
Vitu mingi si healthy. Wamefanya kitu, as in kitu bigi, kitu ya maana. As in utapata 99% ya wase wakienda mahali utasikia akisema ati mi nashukuru babangu. Sikianga tu mi kwanza wacha nishukuru mamangu.
Sana sana tu mi naona hiyo ina applying to the watu kaa sisi, the male side.
Yeah.
Sijui kama nyinyi like,
Aji, you're more close to your mom than your dad.
yeah, you're more close to your mom than to your dad.
Nasikianga ni wanaume tu. But ladies wanakuanga close to their father.
That's why unasikianga ati mama's boy.
Yeah.
Nasikia hata mi siku hizi naanza because I'm close to my mother a lot than my dad.
But imagine it's healthy. Imagine it's healthy. Kukuwa close na your mom. Kwa sababu ye place anaona wewe huwezi ona.
But bora tu kuna balance between your parents.
And then unajua yeah.
Usisukume huyu mwingine kando sana.
Si ati nasema tu wote ni your parents na
Yeah, ni venye your mom ndio mnaelewana in a certain way.
naelewana.
It makes sense.
So yeah.
Yani, I don't think ati kuna a side for me. Inakuanga tu. Actually, my mom, we are more close than my dad. Though we also talked with my dad, but si yo sana.
Yeah. Hata mi you vary. Sometimes na feeling ni kama my dad, mi na my dad yani tunaelewana, and then there's sometimes namwangalia tu nasikia tu
Hamuelewani?
Mi bedha mi nimeona na sister zangu wote.
Ume?
Nimeona hii kitu na sister zangu. As in, sister yangu anaweza enda itishe mzee wangu kitu. Sawa. By jioni atapatiwa. Lakini mimi naambiwanga si umeona ndio umeona sina pesa.
Na umeona?
that is my dad now, our last
Unaona tu.
Eh?
born.
Siwe mwenyewe unaona tu sina pesa. But sister yangu akikuja itishe, ni pesa ngapi? Niko ile design yenye, rada kwani what's up? Unaona? As in wako close sana hadi saa hii wako hiyo close design yenye. Au wanaweza fanyia mother anaweza waitisha kitu wamwambie saa hii sina. But mzee akipiga simu
Imefika extent.
as in ndio nika notice kumbe mademu wanakuanga, most of them wanakuanga so close to their father,
Ndo nilikuwa nasema hivyo, as in napata the boys ama men, they are more close to mothers, their moms.
their moms. Kwa sababu unajua ukichapa mamako na anakuteteanga.
Because kwanza if
Utamua.
kweli juu like
Ushaichapa na mzee? Alafu sijui jua mi babangu hakuwa na huruma.
unaonanga hiyo point yenye like your mama anakuchapa and then dad anaingilia. Then mama ako zile za sikuwa ni utammaliza,
Mi baba akikuchapa
Haikuwa ifike hapo.
as in haiko ifike hapo.
madhe akikuchapa mzee anaona ni kama anakubembeleza. Nileteni ile waya.
Ati leta tu. Wewe umchapi vizuri.
Unambembeleza we.
Umchapi vizuri. Mlete tu.
As in sasa akianza kukuchapa akurumi.
Hey, okay.
Ati hiyo imetosha, hiyo imetosha daddy.
Mi my dad alikuwa akinichapa na tunaenda bedroom, my mama anatoka. Juu ni softy, my mama haezi. Haezi kaa hapo, haezi.
Hizi bear.
Hawezi. Nikichapwa hawezi.
Mi nikichapwa nilikuwa mi nikichapwa wangu nilikuwa babangu anatoa kila mtu kwa nyumba.
Mna fight.
Yenu.
Mna fight.
For real. Alikuwa anatoa kila mtu kwa nyumba. Ala na waya, hii waya ya stima.
Ulikuwa unachapwa style gani?
Kai akimuna akinika we should stop talking about your childhood.
We should stop talking about juu sasa
Walai.
Are you okay?
utaanza kukumbuka uanze ku
Uko sawa?
No, there's
As in mi niko sawa design yenyewe.
Aki hakuna kitu inaweza kama
Okay, the reason mbona nilikuwa nachapwa, kusema kweli nilikuwa mtoto kichwa ngumu sana. Siko as in sahi venye nimekuwa mbigi ndo naelewa okay, ile ilikuwa ina happen juu ya 1 2 3. Unaona kama singefanya ile basi ingekuwa kwa hii. Juu kwetu mimi ndo nilikuwa nachapwangwa daily. Sina kwamba kuna mimi nilichapwa.
Kuchapa daily ni crazy.
Ilikuwa nuisance.
Ni crazy.
Pate umeenda shule hutaki kwenda shule, as in tu vitu mingi tu.
Anyway, but our mothers
Funny thing, my dad has never beat me even once.
Ajai.
Mm-mm.
Na your mom?
Yeah, mamangu ndo amenichapa chapa.
Hiyo dem yake.
Wow.
Dem yake ndo alikuwa anachapana.
Anyway, sasa saisi tuongelele wasichana.
By then nishaita hivyo sema. Wasichana.
Ai, sijui, imetoka vibaya, imetoka.
Mi niko na swali. Do you think women have it easier in life ama they have it harder as guys?
Do women have it easier?
Like you see venye Muna amesema ati sisters wake wakiitisha anything they get it. Na yeye akiitisha anaambiwa we ngoja ngoja.
Yeah.
Like generally, si ati home setting peke yake, hata
Thinking that oh.
Everywhere.
workplaces, do you think women have it easier?
Yeah. Yeah.
Why? Tuanze na Manu, why do you think?
Okay. Unaona wasichana wanabembelezwangwa.
Sana.
Kuna hiyo hauwezi, unaona sasa kama workplace, unaona let's say msichana afanye a mistake in a company, in a certain company ama profession, na mwanaume pia afanye the same thing, the same mistake, venye mwanaume atakuwa treated, si the same venye mwanamke kuna venye tu mwanamke atakuwa approached aambiwe umefanya makosa usirudie.
Makosa. Treat you.
As in kuna venye tu venye mwanaume ataipokea si venye mwanamke ataipokea.
True.
And then unajua sasa maybe boss ataona mwanamke akiambiwa hivi venye mwanaume ameambiwa, maybe aanze kulia.
Wanaanza kulia.
So mi ninaiona hivyo.
Mbona unanishautia?
Yeah.
Mbona ati uko poa? Hapana. Ati nini shida? Leo sijakuwa na siku poa job, nilishautiwa. As in, so
Lakini si alishautiwa.
Ulishautiwa tu.
Ni nini?
alishautiwa.
Expectation ni hiyo tu.
But sasa hata kuwa anaambiwa hivyo, kama ni kuwa lectured, Hata kwa family setting, dem akichelewa, lakini ya family setting ni opposite.
Lazima nikuwe sad.
Hiyo family setting ni opposite. Let's say kumechelewa kukuja home.
Home.
Dem ata
Kuna venye atatreatiwa, si uongo.
Ya dem ndo inakuanga, umechelewa wapi, ulikuwa wapi, nini?
Mbona umechelewa nini?
Umeanza?
Kama wacha nisikudanganye, hii ni mara ya mwisho.
So
Come on.
Ayo wanaitwanga kama mi.
ba
Wacha nisikudanganye, hii ni mara ya mwisho.
na
Next time ukichelewa tutakosana vibaya.
hiyo mara ya mwisho ifikange, by the way.
Haijaifika. Wewe si ujaribu uchelewe uone.
Utachelewa tu, lakini mwanaume
Yaani sasa we ndo mwanaume wa nyumba sasa.
unapigiwa tu, unaambiwa usiingie kwa nyumba, usikuje home, usikuje home.
Rudi mahali umetoka bro.
But unapata hiyo setting generally, though ina depend na ile setting yenye iko, kama ni family setting, kama ni work setting, kama ni maybe in a relationship pia ina depend.
Ni kila mahali. It depend, ni kila mahali.
Ni kila mahali msichana lazima atadekezwa, lazima atabembelezwa.
Yeah.
They'll find it easier, they'll find it easier. Yeah.
But mi na feeling iko sawa kwa sababu, yeah, at the end of the day, sawa, tukirudi in reality, sawa, hawa sana wanafanyanga kazi ingine kubwa sana yenye hadi mwanaume haezi fanya.
Yeah, true. Kuna hiyo aspect.
Nacheki. Na I think hiyo ndo ile favor yenye tu God aliwawekea.
Yeah. Inaanza back to
Unajua manzi anaweza convince, mimi naweza kuja nikuombe hata so uninyime, lakini manzi akikuja kuombe, hey, utastukia tu ulimpea hadi
Yeah, true. True.
unaona? Yeah, so I think mi side yangu nadhanianga juu mi place nimesoma first of all, tushai sijui tulifanyanga nini tukiwa na mamanzi wengine maboy, sijui sikumbukangi vitu tulifanyanga nini.
Acha nitumie example hata imeingia kwa akili. Aha.
Tulifika hivi, sawa, mademo alisamehewa. For real. Mademo alisamehewa. Si boys tulipigwa hapo ma punishment, as in wasichana waliambiwa waende class.
Na wasichana wako tu hapo. Wow.
Unacheki? Hadi tu workplace tu utapata tu wewe mmeenda kutafuta job.
True.
Wewe uko sawa umequalify, but utapata demo amechukua hiyo job
Ni kama acha nitumie example ya wrestling. Ni kama wrestling. Dem atachapa boy, lakini boy na boy ata react.
na boy akose kufanya kitu.
Boy atachapa dem. Of course hiyo ni sports, but unapata uki watch na hiyo, of course ni entertainment hiyo wrestling.
Hata ukipata tu msee mwenye ako na akili, utapata demo anapiga boy, lakini boy kuinua mkono wake kuchapa dem ni ngumu kwake.
Lakini so Ni ngumu, Inakuanga hivyo. Sasa hata ukiweka hiyo
But demo anampiga hadi anachukua sufuria.
So
Nishaona best yangu alikuwa anachapwa na demu yake hadi anapigwa na sufuria hadi black eye. Ukimuuliza, buda, usijali, tulipigana na boy fulani. Sasa hiyo ni dem.
Dem ndo mkai.
Ukimuuliza anakuambia tu ukweli, bro, huwezi piga dem.
So mi nimesema they'll find it easier in life, but still, let's say kama ana grow na maybe ana lazima atajua kukuwa responsible. Unaona kuna hiyo life before aolewe, lazima atajua hapo sasa ndo atalearn sasa, let's say duties na maybe kenye unajua hii kitu inaanza back to creation, when God created Adam and Eve, na God alipe man his duties na woman kenye atakuwa anafanya hiyo time. Like hata iko kwa Bible somewhere in the second
Hapo Genesis, sema tu hapo Genesis.
yeah. Kuna Genesis yote yenye alicreate Adam and Eve, and then sasa kuna uko
The second story of creation.
New Testament, New Testament where inaongelelea about husband and wives nini. So kuna hizo duties za wife na duties za husband, but ukiangalia kenye wasichana
The husband. Wako na favor.
wako na favor, sometimes musemanga pia nyinyi mnakuanga maybe blessed, naweza sema tu hivyo, mnakuanga na favor.
Yeah, we blessed, si uongo.
Do you think the same?
Not entirely.
Why?
Okay, kusema tuna find it easy, mostly unaona wanaiangalia from your perspective ya considering our feelings. Not in every aspect. Kwa sababu nasema I say tuna celebrating Women's Day to appreciate women for being women. Ukiangalia from kitambo how they fought, kwa sababu if they didn't hatungekuwa hapa. Women hawakuwa wanafanya kazi in men spaces, hawako wana vote, hawako hata wana drive, hawako wanaongea sijui in public spaces. Yani kuna vitu mingi zilifightiwa ndo tukue in this place. Unaona?
Yeah.
And one of the things enye tuseme tu ilikuwa like the main ni equality ya men and women. What watu are realizing is, and I know naweza pata backlash because of this, but this is it is a man's world.
Hata ndio nilikuwa nangoja.
So unapata most of the times as women we try so hard kuko on the same level and we can't. Like we have to accept that I am a woman, you are a man. I'm trying so hard yani ku make a point that pia mimi, pia mimi, instead of relaxing and doing.
True. What a man can do, a woman can do better.
It's not even about that. That is true.
Toa shati kama mimi.
Kuna vitu naweza fanya better. There's a lot of things I can do better than you, you know?
Like
Like taking care of a child, building a home, I can do better.
you can. But kuna zingine.
Hapo umehumble. True.
But hiyo what a man can do, a woman can do better hapana.
That's why nasema in kuna spaces zenye women we try, na saa zingine inakuanga you can see mtu labda ana try sana, not because ni passion yake ati mimi nataka kuwa hapa and I will fight for it, ni kwa sababu men are empowered in this place sana, so I must fight for myself nikuwe on the same level, instead of doing what you love and making sure imekufikisha mali wewe unataka. Si ati ile ati ndo ubishane na wanaume, it is because that is my passion. Nika tuseme for example, tuseme I love cars and I want to be like mtu mechanic na nikuwe for big companies za magari. I can work my way there kwa sababu it is my dream. Nitafika huko nipate wanaume ndo wamejaa huko, unaona? And sitaanza kung'ang'ana niseme ati unaona ule lazima nimtoe hapo, watu wajue pia woman can do it.
True.
No, me I want to be there, I will work for that position. So kuna venye wanaume, I understand ukisema that tunabembelezwangwa saa zingine in workspaces, because mi nishaikuwa in such a position. Nilikuwa nafanya kazi kwa gym as an attendant. Nimetoa mat ilikuwa imeoshwa by someone, nikaenda kuanika kwa aerobics. Sa mali nimeanika ina drip water kwa hiyo mbao, na nile mbao rahisi ile nikishika maji inaanza kubambuka.
Ina maji na.
So the boss akakuja and amenipata tu ndo naeka natoka. Hakunitetesha mimi, alitetesha the guys when you were doing the work with.
Na nyinyi mliona tu akiweka.
Alimuita Brian.
Unashindwa like
Hadi I was shocked juu alianza kuwatetesha mpaka niko ile ya ngoja, sini mimi.
Nime.
Like okay, I was new, it was my first day. So nilichukulia ile ya also nawatetesha ile ya why didn't you tell her you are here, unaona, which is true. Mi sikuwa na hiyo
Aina kweli.
Hadi tu mtu ilikuanga hiyo design.
akili ya
Sister yangu alikuwa anafanya kitu alafu si ndo tunachapwa.
mi sikuwa,
Na mbona mkumwambia? Si nyinyi ni wakubwa. Si huyu.
but if it is, unaona sasa kama from then on I never did such.
Kwani ni mtoto?
Na from then on the boss alikuwa anakuja direct to me.
Yeah. Yeah.
So saa zingine maybe mtu anabembelezwa because like nitaiweka aje, yani
Weke tu hivyo.
Ndo
yeah, as in ni ile una learn the ropes, ile ya don't do this hatufanyangi hivi, unasikia, okay, don't do this
usikue hurt.
Lakini si wanaume hatujai fanyiwa
hatufanyangi hivi, now you know.
Wanaume first time wataambiwa aje?
hivyo. Hata first time hatunanga first time.
Sorry for you guys, man. But pia simaanisha ati in every workspace, simaanishi in every workspace tunabembelezwangwa.
Unapigwanga tu msomo hapo.
Hey, kuna places zingine like you have to work to get there.
Kama
And even working to even get it, you need to please some people. Otherwise, you don't get the chance that you want.
Yeah.
That is one thing people don't talk about.
but I think the hiyo ya kuplease wasee, mademu wanakuanga wameiweza mbaya.
But I'll come genuinely.
Si wanaume inakuanga hard sana ku please msee.
Could please msee aje. It depends on how you mean please, please msee. There's someone who you want to get a promotion.
Yeah.
You're working so hard, and this person wants something from you so that they can promote you just because you're a woman. And another guy will come with the same qualifications as you and get the opportunity without having to do anything extra for this person.
So that is, I think, one disadvantage that women actually have.
Yeah.
Because some people will see you as you can't offer more than like your body as a woman. All you have, you don't have enough brain to like deliver in this space like a man your age and with the same qualifications would. So I think that's one way women have like a disadvantage and they have it harder. Yeah.
Na
Yeah.
Which is sad.
ukipata mjinga ni ule mwenye anapeana mwili yake juu ya something. So guys, thanks sana for watching.
Ah, tumemaliza.
Tumesikia.
Wait,
Oh.
Ujaipata waseka?
I mean, they're there.
Yeah.
Obviously, there are women when they don't want to work for it. Wakipata shortcut, wanapita nayo. They're there.
But kuna wenye genuinely wanataka and they have worked for it, but they can't be given just because.
Yeah.
Just because.
So huwezi patiwa just because. So what is the best option?
So you'll just miss the if you're someone with morals, you just miss that opportunity.
Itapita tu.
Yet you're good enough with, for the opportunity you wanted.
True.
Unasema tu utapata another opportunity.
Zinaka mingi. Si kitu ya maana hujadedi. Kama hujadedi bado kuna hopes for tomorrow, si ndio?
But hii siku ni important. Nimesikia kenye Beste amesema nikakumbuka yenyewe. Hii siku ya women inakuanga important sana.
Sana.
You know hata venye Beste amesema nikakumbuka tulisoma shule struggle for independence and the Mau Mau regime nini. Like ni tulisoma hiyo base ya how women played a big role in the struggle for independence.
Yeah, women played a big part.
Kasema yenyewe, and it's big, like women did a big part in the struggle for independence. And then tena nikaangalia venye in kitambo African traditional societies unapata women hawako wanapewa more opportunities, as in hawezi ongea mbele ya wazee.
Yeah. But kuna wale wenye walijitokeza.
Kuna wenye saa walijitokeza na tuliwasoma kama legends.
Kasema iwezi. Na ndo maana yeah, na ndio hao ndo wale wase walikuwa na brain sana.
Yeah, like Wangari Maathai.
Yeah. So this day is very important.
So hadi kwa ladies kuna tu wale ma ladies wenye wako. Unaona kuna wale wenye walijifungia, si hatuwezi ongea. Na kuna wale wenye walitoka wakasema okay, ni ndo tunataka.
Yeah, unajua ni kama venye Bible inasemanga many are called, few are chosen.
Machozi.
True.
So sisi wote tunaweza kuwa tunasema ati tunataka change, tunataka change. Mimi kama nilikuwa, my dad alikuwa na make sure sitoki kwa nyumba time ya protest. But ulikuwa unaona yani women there, and I was so proud. Unaweza fikiria na wajua ama they are my friends. Especially kwanza mimi I was affected by the femicide. I had a cousin mwenye something happened to her. So when I was looking at them, naona amevaa jina yake kwa shati, I'm like, yes, I'm so happy and I'm not there.
Oh, sorry.
So si ati sikuwa nataka, but pia siwezi danganya, I was scared.
Yeah.
But at the end of the day, I was happy that naona other women standing there. So hata si mambo na ati okay, we appreciate the ones that were there when walitusaidia tukafika where we are, wakatupea a voice.
Yeah.
And we also appreciate the ones that are there now. Obviously tuko na people who are still speaking up for us. Tukiona nini during protest, tukiona women hawashtuki yani.
Kwanza ninakumbuka mwingine,
Me for the first time nilisimama as in hadi tukapiga makofi tu, as in kuona, as in
nakumbuka mwingine, hii protest hii yenye ili happen tu ya Gen Z, and kulikuwa na hiyo brutality and all that. Like kuna a lady who offered, a nurse, it was a nurse, who offered herself to help the wenye wanakuwa injured during protest.
Oh yeah. Yeah. And she was even helping hata the police officers.
The police, imagine.
Yani hata bagui.
And hiyo kitu ilienda, as in,
hapo ndo kitu sasa inanichanganisha kwa sababu who comes, mbona kama wasado na wasaidi juu mimi nilikuwa naona, alafu okay, mimi ndo kitu nilikuwa naona sawa. Juu nilikuwa naona wanaume wako wanafanya sawa, nilikuwa naona madem sawa, madem
Amefight kusema hiyo kitu.
It has come out finally.
sawa, madem walikuwa kuna sijui kuna karo fulani alifanya nini ama tear gas ililipuka ikamwosha macho. Mademu alikuja na maji wakamwosha uso akamkalisha. As in nilikuwa like Wanaume mko wapi? Wanaume wako kwa zile gari za maji. Wamechapa alafu ameinua mkono, eh.
But the thing is pia kuna kwanga tu na traits. Ni kama venye Rhoda ameuliza about women having it easier. Nikasema that sometimes women have to relax in their femininity. Yani enjoy being a woman.
Yeah.
So that is a woman being a woman. You're just a helper. Yani you don't, utaangalia ule useme, hey, mimi sikaribi ule. Yani they didn't even think.
Yeah, true.
Kitu ya kwanza tu alifikiria ni kuenda, and mwanaume ni wa kupigana. So anajua huyu mtu anashughulikiwa, acha mimi nifanye kazi yangu.
Yeah. True. True. Amazing.
So nilikuwa tu so happy kuona vitu kama hizo zikihappen. Na kuna pastor, by the way, kuna pastor fulani alituambia, sawa, unaona kwa hii life, eh?
Na kuna women wana Yeah, uh-huh.
Ukiget ule lady mwenye anaweza fikiria, nasemaje, mwenye vision zenyu na yeye zinafanana, imagine you can go far. Sawa, as in short alikuwa anatuambia, unaona kwa hii world kuna watu wenye wamewekwa ile design yenye tu we utawai kuwa successful until ile day utaoa. Sijui kama mshaona kitu kama hiyo. Kuna ule msee mwenye anasuffer sahii, alikuwa anasuffer, but the moment ali oa, vitu zake zikaanza kuchange.
Yeah, it happens.
Unaona?
As long as, okay, marriage inaletanga favor, inaleta kuna ka place tu utaekwa. So unaona kuna watu hata hawezi pata kazi until anaweza oa, yani you have a wife, yani unakaa responsible. But the thing inakuanga ni just marry right.
True.
Unaweza oa mtu hata ndo sasa uanguke vibaya sana. So and also unajua there's this thing where people post ati as ni Women's Day, utaona mtu amepost ati to the fathers who are like wame stand in ati happy Women's Day to don't do that. Like inaka, unajua mtu anaweza kuwa amepost from a good place ile, yani you are there, uli stand in, unajua kuna single fathers, yes, ulishughulikia this side na pia ukashughulikia the other side, haja miss out on both, but just appreciate them on Father's Day
To stand in for yeah, I get.
Yeah, ndo maana kuna hizo,
ama Men's Day. Like okay, nili stand in for that place, but
ndo maana by the ndo maana kuna hizo vitu,
Hataki hiyo glory anything.
calling kuita mtu woman, kuna venye unajua wanaume ni wanaume, wataichukulia vibaya
Hey, woman. Juu sasa una yeah.
ndo maana kuna happy Father's Day, happy Men's Day, the same too happy Women's Day, nini nini, unacheki.
whatever you say.
Lakini women wako na mingi.
But wako na mingi.
Bado kuna girlfriend's day, bado hiyo Valentine's Day bado sijui ni yao.
Girlfriend ni yao hiyo, hata si
So nyi mko na favor, nyi mko na favor.
Yani zote tu nakuanga tu hivi.
But tunapata ya wanaume, mbona ya wanaume inakonga hivyo?
Yes.
And then mbona
Ya wanaume kama si kuna kitu ina interrupt ndani, unapata leo ni happy Men's Day na bado ni happy toilet day. Guy, rada.
Yeah.
I feel like you're the ones who don't hype it as much as you should.
Sorry. Yeah.
Because ladies utawapata sahi on my phone utapata ladies wamepost Happy Women's Day, girlies, sijui nini.
Unajua nyinyi ndio mnafaa mtuambie Happy Men's Day.
We do.
But we do. But even you guys need to tell each other.
Sasa
I can tell her Happy Women's Day.
ita sound
Yeah.
Ina sounding weird.
Yeah. Sasa ndo maana mna toilet day na overshadow basi.
Bena mbona hiyo kitu ina sounding weird?
Like unakumbuka Manu time last year during Mother's Day.
As in hadi kuambia tu mwanaume mwenzako good night. Hey, huyu ananitaka huyu.
Mother's Day.
During Mother's Day last year, like it was so big in church. Unakumbuka?
Hey, it was big.
Every woman was wearing purple, na hata sisi ladies tulikuwa tumeambiwa wear purple.
Hey.
Yani it was beautiful.
Oh, it was so beautiful.
And then the men walikuwa wanapea the mothers maua. Yani it was so nice.
But siku ya Happy Men's Day
Na iko hyped, but kitu uta realize ni sisemi ati na disregard kenye wanaume walifanya on that day, but the women wali make a point ku dress up, ku practice wimbo, ku dance, au ndo wana lead pray.
Hata Hadi msee anacheza drums ni a woman.
Yani wali make effort. Yes. So unaona, so inaifanya inakuwa ni kama hey, siku iko hyped, but they hyped themselves.
Yeah. Hey. Yeah.
Apart from ukitoa hiyo kupewa maua, ingeifanya ati ikuwe ati less than. Hiyo maua iliongezea, it made it so nice because inamaanisha the men walitu appreciate.
Iliongeza.
Siku ya men hata sidhani hata ilisemwa in church.
Ilifanywa.
Ilifanywa?
mi sikuona.
Walienda wakai
Mlipewa flowers.
Walienda outing.
I think walienda a retreat, I think.
Yeah, but haikusemwa in church. So unaona yani itafeel tu ni kama it wasn't.
Haikusema church, yeah. Kuna difference.
By the
There's
Yeah.
sijuangi, but
a difference.
Si tuna hype.
tuna fight to change.
Yeah.
Wanaume tunafaa to change.
Hii mwaka.
Hey, give
As in, hadi huwezi ambia,
Hii mentality
yourself your own flowers.
unajua right now, huwezi ambia hata best yako ati good night.
ya, I think ni mentality tu ati hatuwezi ambiana. Hiyo good night though.
Lala venye unataka.
Sikia, ola, ola. Unaona?
Wewe si ulikuwa unateta ukiambiwa good night na mwanaume?
Ii, we, ii. Saa 6 usiku, lakini inalingana unaniambia good night saa ngapi?
Okay, ni saa ngapi pia? Saa 6 pia ni inachachisha.
Hey, you guys have a lot of rules.
Ukisikia we ambia tu mwanaume ati mwanaume ameambia mwanaume mwingine good night.
Mnasuffer.
Ah, huyu ananitaka kaka huyu.
Hata una realize wanaume wawili wakipatana wasalimiane, hautasikia ati mwanaume anamuuliza ati umekuaje, unasikiaje, sijui nini nini.
Unanitaka.
But unajua uzuri yenu,
Hakuna hiyo.
Hata wacha hiyo.
you have your ways. Mtu atakuwa ile uko poa.
Hata wacha hiyo ni tukue na wewe, si ndio? Tukitoka hapa, sawa. Utapata mimi naweza kutext na kuuliza umefika poa. Unaona? Nikwambia hadi good night. But Manu ni hadi siku yenye tutaonana ndio tunauliza, na buda ulifika poa?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
As in sijaijua mbona, but tunafaa to change.
Hiyo tunafaa
Eh?
But unajua sasa the problem is mnangojanga mchange wengi.
men.
Change anza na wewe. Anza by telling, si lazima uambie mtu good, andika GN kama unashindwa kuandika good night. Una feel weird kutuma good night, andika GN,
GN.
Hadi OGL inakuanga weird sana.
tuma.
Hey.
Namwambia tu.
Ama mwambie kesho.
Unaandikanga mara 6.
Namwambia tu, I think utamwambia tuonane kesho.
Ushaandika kitu mara 6 ukivuta. Eh?
Yeah.
Asikesho buda.
Kesho si
But
But anyway, as long as you guys understand each other.
Yeah, we understand each other.
Yeah.
Lakini tunafaa to change lakini hata kama tuna understand.
you should. And it goes back to even appreciating yourself. Utapata day mi ataka sikuwa na Valentine, I did something for myself. But for the guy, yeah, ako tu sawa hivyo.
Yeah, hiyo assumption ya Valentine's ni ya madem.
Like learn to give yourself your own flowers. As in, usingoje mse mwingine akuja kufanyie. Well, just do it for yourself. You can't pour from an empty cup. Start it with yourself. Then watu wengine they can, yeah, come in.
Follow.
True.
Yeah.
Eh? To change wanaume. To change. Eh? Hii tuambiane.
Men's Day mtry bado.
Acha Men's Day itafika tutaona.
Wacha Men's Day tuone kama tutaambiana okay udozi fit bro.
Mnunulie socks.
Eh?
Mnunulie socks.
Ubae mwanaume socks.
Si ndio socks, belt, kofia basi.
Hey, mwanaume.
Kofia is easier.
Buy earphones.
As in tu kuna sita kudanganya wewe unanitaka sasa.
But unajua by the way ni stereotype ya tuseme tu Africans. Me personally, I see uko kwingine like they're so open about it. They tell each other, love you bro, love you. Yeah, and say big deal.
Hapa Kenya jaribu tu ambie.
Why are you gay?
Wacha mwanaume tu ajaribu ambie bro, I love you bro.
I know the look mnapeananga.
Utajua.
Cheers bro.
Eh?
Cheers bro.
Eh? Ati I love you bro. Hey, hey.
Yeah, ni stereotype tu.
Hata babako mwenyewe.
Even the way you guys wish each other happy birthday, I find it so weird.
How?
Ati siku ikubambe bro. As in,
Enjoy siku yako.
Si hata siku ni kubambe buda.
Kubabe tu.
like, see, you appreciate the
There's no
Sasa
person.
effort.
tuandike a paragraph ama
Si lazima.
Yeah, oh, si lazima, but like something nice.
Sawa, hebu tuambie tunafai tumu appreciate aje.
naonanga venye mimi ni ama msichana awish msichana.
Ulikuwa venye wewe? Okay, venye wewe?
Msichana ataandika paragraph, love you so much, ma emojis hapo.
By the way wanaandikanga pala.
Sasa, okay, naelewa saa zingine yote kitu ni irritate kwa sababu si ati unaandika kitu ya maana ni oh sijui my sugar bun, my what, my what.
From the time.
Yani hiyo ni paragraph mzima umeandika tu my emoji. You have not said
Na kitu yenye
Hiyo
anything.
unadisha kusema tu ni happy birthday.
si, hiyo maybe si umwandike tu huko kwa DM. Si lazima upost status uandike.
But still it is still appreciation. Mi naweza iona, wewe unaweza kubo, mi naweza nibo as a woman, but mwenye amepostiwa atakuwa ile ya, anasikia vizuri, it's my day.
Itabamba.
Like sasa tuseme for example, me I remember one of my friends' birthday yake venye ilifika, I posted her on my status. I remember kuna mtu alireply akaniambia, hey, hiyo mambo yote unaandika because of one person, and I was like, me appreciate this person, but she was there for me in a hard time last year. So hiyo time vile ilikuwa birthday yake, singe, yani nilikuwa nashindwa tu kuandika tu happy birthday. Niliandika like you were there for me, unaona, yani kitu ya maana ile ya no you are
Lazima tu.
You are there. Ati you are there for me.
appreciated.
Ah. Sasa mi naandikia tu Manu sasa imagine sasa tu ati nimekaa tu chini.
But why do we celebrate birthdays? See, it's to appreciate the life of that person, ama.
Yeah.
Si tunakwambia tu ejibambe sasa. Ni siku yako, it's your day, it's your day.
So like how I see it, of course, mimi most of the time I'll just write happy birthday kwa status, but I'll maybe text you, ama call you and appreciate you like for who you've been in my life, ama how we relate with each other.
Yeah.
Si jaribu kucall msee na day yake.
Buda sijaona M-Pesa yako lakini unapiga nini sasa?
Hiyo ndio inakuanga shida.
Kwani who are your friends?
Eh?
Okay, but
Nani si ndo huyu tu?
Valid question, valid question.
Kwani humuoni?
who are your friends? I mean,
Huwaoni ndo huyu Saimo.
Saimoko.
wamesikia, wana watch, wanasikia.
Kina Manu, Saimo, as in, but inakuanga fiti. Kuandika happy birthday unaandikanga HBD.
Mi naandikanga tu happy birthday bro. Cheers.
Hey.
Umejaribu. Oh, wenye wamejaa kwa simu yangu ni Kubambe.
Anyway,
Plus one, my G.
Kubambe bro. Eh?
Yo.
Ati
My G.
Hey.
sherehe ni wapi bro?
My G. Na M-Pesa message come through.
Sasa hiyo lazima wewe useme.
But pia probably ina depend na huyu mtu ana mean nini kwako. The end of the day.
Yeah, ina depend how
Maybe uta post kwa status ati mambo mingi, but unaweza pigia
Brother.
Yeah.
Muna umwambie, "Muna, by the way, ni birthday yako, I appreciate you." Na uta feel weird kwa sababu ni birthday yake.
Yeah, true.
Yeah.
Kweli, yeah.
So yeah.
True.
And it goes a long way, Ju. The more you appreciate those around you, those are the same people who will mention your name in rooms that you're not in.
Yeah.
Yeah.
So it's good to normalize like appreciating those people who are around you, even if it's for the small things. It goes a long way.
Yeah.
That's true.
Yeah.
And also being nice, man. Hii mambo ya unajua there's some people, me I realized kuna watu wanakasirikanga petty things. Na imaanisha ati uaccommodate watu vitu za ujinga, but kuna zile vitu zenye unaweza tu try, like this person ana feelingi vibaya if nimpite. Make a point to say mambo uko poa, sawa tuonane. That person inaweza kuwa ana feel vizuri because anasema kumbe Manu ananionanga, anani appreciating, anajua niko in this space.
By that's true.
Yeah. Juu I have someone mwenye analianga like akilengwa. It is that hiyo ina new thing actually vibaya sana, but I make a point to be like mambo and pass.
Kuna mse mwenye tu, as in, unaona hiyo kusalimia tu msee, ni aje uko fiti?
Shida
As in, kuna msee ina meaning a lot. As in tu kuna msee tu amepitia the whole day. So hiyo tu unaona?
mimi sasa mi naiangalia on another perspective.
Ina change their whole day.
Unaweza lengwa.
Eh?
Mi nilenge, mi I didn't do it nini ati
Sasa mi sitaki hiyo nilenge.
Utaki kulengwa.
Ati sijui ati nakwambia mambo na
But it says a lot about the person, not you.
But mi nasemanga kwa life yangu,
mi sitaki.
Yeah, by the way, unajua hata mi nakuangalia kitu ya if I say hi to someone and they're like, I will not do it again.
Mi nakusalimia,
mi nasemanga kitu moja ni ati mi nakusalimia siku tatu.
mi nakusalimia, goja muna, mi nakusalimia hata uniangalii.
Sawa? Ni aje?
Oh yeah, poa.
Ati mi nimemake
Ikifika
Yii.
effort, nimekuja hata na kusalimia.
umenisalimia.
Unajua kusimama tu kutembea mbele ya mtu umwambie tu ni aje.
Mi sitaki nikuje nisemekane ati Manu asalimiange watu akikuja, maybe ameenda amekuja hapa, maybe nikose.
Si rahisi. Ati ni host mkubwa so siku hizi haongeangi na watu.
Siku hizi mi sitakangi hivyo. Mi nikifika, mi husalimia kila mtu kwa ofisi hivyo, mi every time.
Wacha nikwambie kitu moja.
Lakini sasa ama unaweza kuwa tu uko nje ama maybe shule, unasalimia mtu, poa, hata haja kuangalia, like haja
Hayuko huko.
Haja ku acknowledge.
catch attention yako.
Unaona wewe afadhali wewe, sawa?
Like
Mi nilisema kitu moja na I think ndo maana kuna wase wengi hatuongeangi na wao, sawa?
siri hata nisimsalimie ama
Mi nikikusalimia siku tatu. Sawa? Ni aje na nakusalimianga, mi ndo nakusalimianga tu ati month siku tatu.
For a month unasalimia mtu hivyo for a month.
Sawa? Ni aje poa, ni aje poa. Next time usiponisalimia, sitaki kusalimia. Hiyo ni madharau.
Ina make sense though.
Nasalimia mi nitakuwa nasalimia wase wengine na sikusalimia.
Nakuacha,
Yeah, ndo ujue tu pia character traits.
but it's good to match people's energies, man. Kama energy yako utaki, it's fine.
Yeah, kama peani spend.
Si lazima.
Unampea tu energy yenye anakupatia.
Yeah.
Kwa ule mwenye, but na get kuna wale wenye wanangoja maybe response yako ama usiwalenge. Maybe wana go through something na
Yeah.
Lakini huwezi go through for one month bana. Hiyo sasa.
1 month, hata si 1 month, siku tatu, wewe una go through nini?
True.
Huyu ni boy mgani alikuwa kwa tumbo ya samaki?
Tumesema kijona.
Jonah.
Jona alikaa siku ngapi?
Yeah.
3 days.
3 days. Wewe hiyo 3 days. John amekuwa na trauma but alikuwa fit hadi akaenda ka preach.
Zi.
Na wewe uko hapo.
Hata yani alikuwa kwa fish.
Wewe siku tatu ati I'm going through a lot. Through what? Ni ujinga uko nayo wewe.
Msali alimezwa na whale, hakukuwa like hizo acid hazikumnini, hakukuwa digested. As in 3 days.
Ona imagine ujipate loko ndani ya tumbo ya samaki wewe unacheza wewe.
Na alivumilia hiyo breath ya eh?
Lakini alikuwa anapumua aje huko ndani. Okay. Nina overthink.
Vitu za God, vitu za God
Eh?
Endeleeni, mimi nikianza hivi.
wachana nazo. Vitu za God. Hadi wale wenye walikuwa wanachomeka, wewe ujiulizangi ati jamaa alikuwa kwa moto ndio
Hey. Na wakuchomeka.
Na hakuchomeka, eh.
hakuchomeka. As in vitu za God wachana nazo.
Yeah.
Huwezi elewa, huwezi.
Hauwezi elewa. Eh? Yeah, so guys, thanks sana for watching. This is the Take On Podcast. Tuko episode ngapi?
Episode 49, eh?
9.
49.
Hebu acha niangalie, lazima ni confirm. Sitaki ku, but endelea tu, lazima ni confirm.
Yeah, so thanks sana for watching na thanks sana for support wenye wasi wote wenye wamekuwa wakitu support. Alafu kitu ingine, wadau, kuna button ya subscribe iko hapa. Wala usione podcast alafu ukose kusubscribe. Cheza kaa wewe. Subscribe hapo alafu next episode itakuwa na drop. So 45.
I think 45. Yeah, so, but siko sure. We are around there.
Sawa.
Yeah.
So si tuonane tena on Wednesday.
And then happy Women's Day to all the women out there.
Happy Women's Day by the hadi kwa Saimo, happy Women's Day to you.
To kina Rhoda and Beste.
Okay.
It's your day.
Thank you.
We celebrate you.
Asante.
We celebrate you, women.
Auntie.
And we love you.
Yeah, we love you too.
Gani ingine tumeacha?
And continue.
With that energy.
Continue. Yeah. As in,
Mtafanya nilie, ni hivyo.
Well, like caveats.
Ni hivyo.
for real. But it's true.
Endeleeni hivyo.
Continue the power, your power mko nayo, your favor.
So yeah.
Kuna favor tu yenye mko nayo as women.
Yeah.
Continue with it na Mungu awabariki.
God bless.
Mungu awabariki sana. Celebrate a lot.
So
Auntie.
So, any last words?
tukitoka, any last words?
Nataka uongee juu nasikia umesalimia social media.
Salimia watu.
Oh, so thank you guys for watching. It means a lot to us that you consume our content. And yeah, shout out to my mom. She's the most special woman I have in my life. You know, I love you, mom, so much. And to all the women who are watching this, go for it. You can do whatever you want to do with your life, and you'll get whatever you put your mind to getting. On Instagram, you can find me at Gaki_Mureithi, and on TikTok, my username is glowgirl41. Yeah, we can connect from there.
Wow.
So,
Okay. I want to appreciate my sisters. Mini third born. Mini third born. Mini third born.
Hey.
Tuko wanne.
Ujui.
Na kuanga confused saa zingine. Tunatoshana wote. Yeah, appreciating my sisters, Maureen, Kanini, and Gracie. And also my cousin Lynette.
Grace.
Lynette unajua tumelelewa na yeye, so nisipomtaja hapa atakuwa like, kwani mimi si sister yako? Nakupenda msupa.
Namwambia asipotee sana.
Usipotee sana, umesikia? Usipotee.
Na kwanga nimemtafuta simuoni.
Usipote.
Nakuanga pale TikTok, Chepi, enta Chepi.
Umerekod hapo?
Sanchi, Sanchi, mtafute kama Sanchi.
I think sijui, acha I think nimemcheki.
Yeah, and also to appreciate my mom, anaitwa Rhoda. Watu anaitwa Rhoda wanakuanga tu warembo. Actually,
Hey, Rhoda.
Period.
this is a sign that watoto wanafaa kuitwa Rhoda. Anyway, mom, I appreciate you. Thank you for being the best mom. Mama amenishikilia in some tough times, man. Juu mimi najua nimegongana na my dad in so many situations, but she has always been the buffer. So niongee kama mtu wa Jericho, na kurank. Na kurank. Yeah, and to every other woman in my life, wale tuna minister now in church, my friends outside there, people who I kakoleka community niko nako online, I appreciate you. Pale Instagram unaweza nipata as Mutuko, that is m.u.t.u.k.u alafu underscore mbili. On TikTok ni Masimumbua, ama easier to find me, you can search your uncertified therapist, hivyo tu vile najiita TikTok, and also on Spotify, that is my podcast.
Hata ndo nilikuwa nataka kuuliza Spotify tukupate wapi?
Yes.
Na Netflix.
Yeah, ni hiyo.
Yeah.
Soon, napewa special.
Yeah, so guys,
Yeah. Hata mi na celebrate my mom and my two sisters, Jedida and Neema.
wow. Awesome.
Yeah, I celebrate you. It's your day. Yeah, happy Women's Day to you. Yeah.
Yeah, wow. Awesome. Pia mimi na celebrate kila msee mwenye, as in kila ladies ako hapo nje, kila manzi ako hapo nje.
Na nimesahau wengine. To all my girlfriends.
Amen. Amen. So nadesha Mi na celebrate kila mse, kila dem ako hapo nje mwenye anajituma. Endeleeni na hiyo spirit saa.
Yeah.
Na God atawa bless. So adios.
Yeah.
Peace. Kata. Uko na deni yako sikatai, na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.